Serikali yetu sasa hivi inasisitiza kilimo ili kiweze kutoa manufaa au tija kwa wale wanaolima. Wito huu wa kulima mazao haya ya biashara na chakula ni kwenye wito ule ule, mkakati ule ule wa kuongeza tija kwa kilimo chetu. Tukitegemea kilimo kinachotegemea hali ya hewa kama mvua pekee, hatuwezi kupata tija. Nini tumekifanya serikali? Serikali inayo taasisi au kurugenzi ya umwagiliaji ambayo yenyewe tumeipa bajeti ya kuhakikisha kwamba wanahakikisha tunafufua kilimo cha umwagiliaji nchini kitakachomwezesha mkulima kulima wakati wote, masika, lakini wakati wa kiangazi, ili uzalishaji uwe mkubwa na mkulima anapolima apate mazao ya kutosha. Akiamua kuyauza kama atapata ziada, atapata uchumi, lakini pia kumhakikishia usalama wa chakula pale anapozalisha, lakini kama ni zao tu la biashara, kuendelea kumtafutia masoko. Kwa hiyo mkakati wa serikali katika hili ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na kilimo cha aina zote mbili, cha kutegemea hali ya hewa ya mvua, lakini pia na umwagiliaji ambao pia tumeimarisha, na tunaendelea pia kubaini maeneo yanayofaa kwa umwagiliaji na kuanzisha miradi hiyo. Nitoe mfano, Mheshimiwa Kunti yeye anatoka Chemba. Chemba ni eneo ambalo limepitwa na mto mkubwa sana ambao unapeleka maji, unatiririsha maji mpaka maeneo ya Bahi. Mto ule unapitisha maji masika pamoja na kiangazi. Mkakati ambao tunao, maeneo yote yanayopita maji yale kwenye ule mto, pembezoni tunaona wakulima wapo ambao wanalima. Sasa tunawaanzishia miradi ya umwagiliaji ili wakulima hawa waweze kulima kilimo ambacho kitawapatia fursa ya kutosha ili waweze kunufaika na kilimo hiki. Malengo yetu, kilimo chetu nchini kiwe na tija kwa wakulima. Kilimo chetu nchini kituletee mazao ya chakula ya kutosha. Kilimo chetu nchini pale ambako wanalima mazao ya kibiashara, basi wapate mazao ya kibiashara ya kutosha. Kwa ujumla wake tutaanza kuleta tija kwa wakulima, lakini pia kwa nchi, na kuifanya nchi yetu kuwa salama, kuwa na usalama wa chakula wa kutosha kwa kulima chakula cha kutosha na ziada. Huo ndio mpango wa serikali kuhakikisha kwamba serikali ina wananchi wake wanalima kilimo hiki.